Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewafikisha mahakamani watuhumiwa sita kwa makosa ya kimtandao wanaodaiwa kumiliki TV online, radio pamoja na website kinyume na utaratibu wa sheria za mamlaka hiyo. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni mtangazaji wa kituo cha Clouds TV SoudyBrown, Shafii Dauda na Benedict Felix Kandege. Akisoma makosa hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Kelvin Muhina katika kesi ya Shafii Dauda na mwenzake Benedict Felix Kandege, mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri wakili Mwanaamina Komba amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa la maudhui ya kimtandao kinyume na sheria namba 14 kifungu kidogo 1 18 cha makosa ya kimtandao. Hata hivyo, kwa upande wa watuhumiwa walipoulizwa juu ya makosa hayo, wote kwa pamoja walikana kuhusika, na ndipo jopo la mawakili watano upande wa utetezi likiongozwa na wakili Mjebla Kambole waliiomba mahakama iwapatie dhamana kwa kuwa makosa yao yanadhaminika na ukizingatia pia suala la dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Baada ya kujiridhisha katika upande wa sheria, hakimu Kelvin Muhina aliamuru watuhumiwa hao wapatiwe dhamana kwa masharti ya kila mmoja kuwa na wadhamini wawili pamoja na bondi ya shilingi milioni 15. Ukiachilia mbali kesi ya Benedict na mwenzake Shafii Daudi, kwa upande wa kesi ya SoudyBrown, ambapo upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili Nguka Faraji akisaidiana na wakili Estasia Wilson ambao wamesoma mashtaka yanayomkabili Sudi, wamesema kuwa mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya kosa la kurusha maudhui kupitia akaunti yake yenye jina la Shilawadu ambayo inadaiwa kuwa haijasajiliwa na TCRA. Hata hivyo, mtuhumiwa alikana kuhusika na kosa hilo, na ndipo wakili upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Kibatala wameiomba mahakama mshtakiwa wao apewe dhamana, na dhamana hiyo ikakubalika na hakimu anaendesha kesi hiyo ambaye ni Luiza Wakili kwa masharti ya kuwepo kwa mdhamini mmoja na bondi ya shilingi milioni 2. Kesi zote zimeahirishwa hadi pale zitakapotajwa tena, ambapo kwa upande wa kesi ya Shafii Dauda na Benedict Felix kesi yao itatajwa tena mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba 2018 na kesi ya SoudyBrown itatajwa tena mnamo tarehe 18 mwezi Oktoba 2018.
Tuko very strict, tuko makini na ni wakali pale ambapo tunabaini mtu anamiliki redio online, anamiliki TV online na anamiliki website bila kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Bado Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaendelea kutekeleza wajibu wake dhidi ya wale wakosaji wa makosa ya kimtandao. Na leo hii basi tumeshuhudiwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, watuhumiwa takriban 6 wamefikishwa hapa kujibu tuhuma zinazowakabili za kutumia mitandao kinyume na sheria, akiwemo mtangazaji wa kituo cha Clouds SoudyBrown maarufu kwa jina hilo, lakini pia pamoja na Shafii Daudi. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.